Maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi. Maombi kama Wakristo. Maombi kama mwanadamu. Hii tuko dunia ya vita. Tuko dunia ya majaribio, tuko dunia ya kukata moyo, lakini maombi ndio itatutia nguvu ili tuweze kushinda. Maombi ndio itatutia nguvu ili tuweze kuendelea mbele. Haleluya.
Amen.
Malaika alisimama mbele ya Petero. Sasa kujiuliza, wamelinda sana, malaika amepita wapi? Malaika sio wa kulindwa na askari mwenye unamjua wewe. Bwana asifiwe sana. Malaika hawezi zuilika anapokuwa katika mission. Haleluya. Sasa malaika aliingilia wakati kanisa limeomba, na wakati malaika amefika anamgusa Petero. Hiyo ni Matendo ya Mitume 12, tumefika mstari wake wa 7. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anamgusa Petero, akimgusa Petero tunaambiwa anamwamusha, anamwambia Petero, toka twende, haustahili kuwa gerezani tena, kanisa limeshaomba. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati tunaambiwa malaika anamgusa Petero, minyororo naye ndio hiyo imeanguka chini. Hakuna minyororo tena inamfunga. Malaika amefika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Malaika wakafike leo. Pale penye umefungwa na kulindwa, woi, minyororo ianguke chini kwa jina la Yesu wa Nazareti. Malaika wakafike siku ya leo. Ni kwa sababu si eti hakuna malaika, malaika hako, na hivyo sasa ninaitisha malaika kwa ajili yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya.
Amen.
Malaika akuje na mission ya kukutoa kwa gereza. Mwaka unaisha, miaka imeisha mingi. Haleluya.
Amen.
Umekaa katika ulinzi mkali, usinunue gari. Umekaa katika ulinzi mkali, usijenge nyumba. Umekaa katika ulinzi mkali, usipate mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ndio mwisho. Ulinzi wa maaskari ifike mwisho. Malaika wako akuguse sasa, minyororo ianguke chini. Ni wakati unatoka kwa gereza kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Siku zimebaki kidogo sana, sio hata wiki. Mwaka imeisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka kukunenea maneno ya imani. Haijalishi imeisha miaka mingapi, siku ya leo kwa jina la Yesu, malaika akuguze, minyororo ianguke chini, akutoke kwa ulinzi wa masikari ya mapepo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mapepo mengine ilitumwa na wakuuguka, mapepo ingine ni ya ukoo, mapepo ingine ni ya wale ambao tunawajua walituendea kinyume nyume. Kwa jina la Yesu wa Nazareti ifike mwisho kwa jina la Yesu, na minyororo yao ianguke in the name of Jesus.
Amen.
Wanapokutafuta hawatakupata kwa gereza tena, watapata Yesu ameshakutoa.
Amen.
Uko huru na uhubiri Injili, uko huru na mshuhudia Yesu, biashara zako zimeshafanikiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu. Kuna wakati mwingine anaipisha maadui. Bwana asifiwe. Anaipisha watu walio na mawazo mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mmoja nilizoea nikiwa na shida naenda namwambia mtu, oh, namulilia mtu, oh, nisaidie, oh, Bwana asifiwe. Lakini siku moja ikawa sina shida, lakini niko na kitu nafaa nimupelekee. Nilikuwa nikipita nikaambiwa shika hii, pelekea fulani juu unapita huko. Sasa nikawa na mafunzo, wapendwa, ni heri kumulilia Yesu. Oi, Yesu aonekane. Kile kanisa liliomba, alikutafuta wakili, wakili alikuwa ni Yesu, tutafute Yesu. Bwana asifiwe sana. Usifikirie hakukuwa na mawakili wakati kulikuwa na mawakili, kulikuwa na majaji, mahakimu. Kina Herode walikuwa ndio hao wanahukumu na kuamurisha. Kina Pilato walikuwa na wengine wengi. Bwana asifiwe sana. Lakini kanisa lilichagua maombi. Chagua maombi. Bwana asifiwe sana. Unaweza chagua rafiki wote rafiki, kumbe hakuna rafiki hapo, anafurahia ukiwa unapitia magumu. Bwana asifiwe. So sikuambii mambo ya last year, sikuambii mambo ya last month, nakwambia mambo ya mwezi huu ambao unaenda kuisha ya kufunga mwaka. So nataka tu focus. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nikipatwa na jambo na naambia ule ndugu, wewe ndugu nisaidie shilingi 100, nisaidie shilingi 200, nisaidie 500. Oh, niko na shida. Woi, niko na shida. Bwana asifiwe sana. Ule ndugu Kwa bahati mbaya hakujua Mungu ameshanitoa kwa ile shimo. Haleluya. Kumbe Mungu alishanitoa kwa ile shimo ya kuombaomba na kulialia, nisaidie, nifanyie, nifanyie. Bwana asifiwe sana. Na kama unapitia vile nilipitia, kwa jina la Yesu. Woi, kabla ibada isiishe, malaika ashuke na kutoa kwa hiyo gereza. Hiyo ilikuwa gereza mbaya sana. Bwana asifiwe. Sasa wakati Mungu ameshanitoa kwa ile gereza, mimi hata sikumbuki na sina habari. Mimi naendelea tu na kazi yangu. Nikaambiwa hapana, si unapita mahali pale, shika hii kitu pelekea fulani. Huyo fulani ni yule nilikuwa namwambianga oh, niko na hii, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Kumbe aliniblock na sina habari. Bwana asifiwe. Sasa mimi raundi naenda kumtafuta, siendi kumwomba pesa, nampelekea mzigo yake. Bwana asifiwe sana. Nikashangaa na nikasikia kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Nikifika nampigia simu ni mteja. Sasa naambia ule rafiki yangu mwingine, tafadhali, si utafute fulani wa fulani apatikane, nimpee mzigo. Fulani wa fulani akatafutwa. Alipotafutwa akapatikana. Alipopatikana na nikamwambia sasa, mimi leo sikuwa nakuja kuomba. Unajua ni mzuri zingine kuombea ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nilikuja kukuletea mzigo. Mimi sijakuja kukuomba unisaidie kitu. Kwa nini uliniblock na kupiga simu ni mteja? Bwana asifiwe sana. Piga Yesu makofi. Haleluya. Unatolewa kwa gereza, lakini adui anafikiria bado uko gerezani kwa sababu ya ulinzi amekuwekea. Bwana asifiwe sana. Lakini ile ulinzi si kitu mbele za Bwana. Haleluya. Ule ulinzi adui ameweka si kitu mbele ya malaika. Bwana asifiwe sana. Malaika alishuka wakati kanisa lilianza kuomba. Si tuendelee tu kidogo mstari wa 8. Soma mstari wa 8. Biblia inasema nini? Mstari wa 8. Malaika akamwambia, jifunge kavae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie, malaika alihakikisha Petero si eti anaenda kujifunga, ako hapo, anamwambia sasa, vaa viatu, jifunge, vaa mavazi yako, haleluya, na unifuate. Malaika hakumwacha gerezani. Mission ya malaika anakuja kutoe katika gereza, si akuache huko. Bwana asifiwe sana. So siku ya leo nataka nikwambie kwamba maombi kazi yake ni kuokoa mtu katika shida ambazo anazipitia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kama kanisa lazima tuombeane, lazima tuwe watu wa maombi. Ukisikia mwenzako wako na shida usicheke, wacha kufurahia mabaya, ingia kwa magoti, mulilie Mungu, saidia ndugu yangu, saidia dada yangu, anakuhitaji kwa yale anayoyapitia. Mungu onekana. Haleluya! Ndivyo kanisa liliomba Petero akiwa gerezani, waliungana pamoja wakafanya ushirika kwa nyumba ya mpendwa fulani. Walipofanya ushirika mahali pale, wakaomba wakimulilia Mungu, mulinde Petero asiwawe kama Yakobo. Baba wa mbinguni, onekana kwa hilo gereza, na malaika akashuka. Bwana asifiwe sana. So siku ya leo nataka nikuhakikishie, haijalishi ni shida gani unaopitia, haijalishi ni ulinzi gani umewekewa na wachawi wala waganga wala majini, lakini nakuhakikishia kupitia maombi malaika anashuka kuaibisha shetani, malaika anashuka kuaibisha wachawi na waganga na majini na ngome zao katika jina kuu la Yesu wa Nazareti. Haleluya! Ni wakati shetani aliaibika sana akatetemeka na kuogopa. Ni wakati Yesu alishuka pale kuzimu akamwambia shetani, umefikiria niko msalabani, si yuko msalabani tena. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kuchukua vifunguo na mamlaka kwa ajili ya Mkristo, kwa ajili ya ambaye ataamini. Na hivyo ushindi kwa kanisa lazima upatikane leo kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Shetani alitetemeka sana, na wakati aliachilia vifunguo na mamlaka, Yesu akafufuka siku ya tatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wale mitume, wale wanafunzi na wale kina Mariamu Magdalene wakakimbia sana kule kwa kaburi, lakini malaika akawa anawangojea na wauliza, na nyinyi mnatafuta aliye hai kati ya waliyekufa ya nini? Kumbuka alipowaambia, Bwana asifiwe, atawatangulia kwenda Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakutafuta mahali penye Yesu alikutoa kuanzia dakika hii, in the name of Jesus.
Nataka miujiza ianze kufanyika kwa maisha yako. Nataka maajabu itendeke kwa maisha yako siku ya leo kwa jina la Yesu. Wakikutafuta kwa kukopakopa usaidiwe, wakupate ulishasaidika in the name of Jesus. Haleluya.
Amen.
Wewe leo ni wa kupeana, sio wa kuombaomba. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ule mpendwa alikuwa anafikiria nampigia simu nimwambie nipe 50, nipe 100, nipe 500, akapata hapana. Yesu alishanitoa huko. Ananitafuta penye Yesu alinitoa. Bwana asifiwe. Wacha wanapokutafuta kwa shida zenye wanazijua unapitia, wakupate Yesu alishakutoa huko in the name of Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tusome mstari wa 9. Biblia inasema akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyoyafanya na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii nakwambia mpendwa, ni ile Mungu anafanya mpaka mtu unaona kana kwamba ni kuota unaota. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, Mungu anaweza kukufanyia kitu ile uanze kuona kana kwamba ni ndoto, lakini sio ndoto, ni wewe Mungu ametendea. Ni wewe umetoka kwa gereza, ni wewe umetoka kwa shida, na usimsahau Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mtu anaweza nyenyekea sana akiwa kwa shida, lakini wakati Mungu amemtoa kwa shida anasahau hata maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja nilisikia akishuhudia akasema alikuwa na mshirika. Ule mshirika alikuwa akosi kanisani. Huyo mshirika alikuwa anapenda maombi. Na ule mshirika ambaye alikuwa mstari wa mbele kumtumikia Mungu kwa uwezo wake, lakini hakuwa na kazi nzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo wakashikana ule mtumishi wakaomba, milango ikafunguka. Wakati milango ilifunguka, ule mtu biashara zake zikakubali, akawa na pesa mingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa akapotea haonekani kanisani. Wakati alipotea haonekani kanisani, ule mhubiri akasema sasa, fulani wa fulani imekuwa nini? Wacha nimtembelee nio. Akamtembelea Sunday moja alipomaliza kanisani akamtembelea. Alipofika huko akapata ule mtumishi ako ule mpendwa ambaye alikuwa mzuri, mwaminifu, mtu wa bidii, ako mahali pale. Anamwambia Bishop, karibu sana, ni wewe, kaa hapa. Letewa juice. Bwana asifiwe sana. Sasa mtumishi anamuuliza, na mbona kanisa huonekani? Anamwambia usijali, nimekuwa busy. Nimekuwa busy. Bwana asifiwe. Nini imekufanya akuwe busy? Ni baraka zenye Mungu amekubariki. Haleluya. Wakati mwingine mtu huwa anasahau akitolewa kwa gereza kama Petero alivyotolewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hujawahi ona mtu anaishi maisha ya shida, anafika mahali Mungu wa rehema vile alivyo mwingi wa huruma anamtengenezea njia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akimtengenezea njia anamfanya na yeye akae maisha mazuri. Huyu mtu anasahau penye ametoka chini, akiwa hana hata nguo ya kubadilisha, anaanza kuchukia masikini mwenzake. Masikini sasa yeye amekuwa tajiri, anachukia masikini. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mtu kama yule amebebwa na gari, ukitaka kusaidia ule ambaye ako na shida, anakwambia usisimame, usisimame, watu kama hawa ni wakora. Na sisi ni mkora, ni vile tu ana pesa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tusifanane na wale ambao wanasahau penye wametolewa. Wacha siku yenye Mungu atatushika mkono atutoe kwa shimo, tukumbuke, tumrudishie Mungu asante. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna wakati mwingine tunasahau sana, tunasahau kabisa na sio vizuri. Leo hii wacha nikwambie na utashangaa. Ukiwa na shida, mimi kama niko na uwezo nikose kukusaidia, si tutakosa kusaidiwa. Mungu anatengeneza njia ingine. Haleluya.
Amen.
Ni kitabu cha Esther. Haleluya.
Amen.
Mordekai anamwambia Esther, lazima uombe, lazima ufunge. Bwana asifiwe.
Amen.
Esther anamwambia Mordekai, wewe ni anko unaniaibisha, mimi ni malikia, kimbia mletee anko yangu nguo avae, mimi ni malikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha kuvaa nguo Mordekai, wewe ni anko yangu na mimi ni malikia, wacha kuniaibisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mordekai akamwambia gunia sitoi, na ukisema hautaweza kufunga na kuomba, wewe ni malikia, usifikirie utaokoka ati kwa sababu wewe uko katika kifalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Wayahudi wakiangamia na wewe utabaki, na Mungu atatumia njia ingine ikiwa utakubali kutumika sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes.
Ile chance unaweza pata kusaidia, saidia. Ile chance unaweza pata kutenda jambo mzuri, tenda, kwa sababu haujui au unaweza kosa kupata hiyo nafasi tena, ama mtu mwingine apewe hiyo nafasi kwa niaba yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Esther aliposikia hivyo aliamuka akakimbia, akaambia wachakazi wasichana wenye wanamtumikia, anawaambia hapana, leo msikule na msikunywe, lazima tufanye maombi ya kufunga siku 3 kutafuta kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi wapendwa, maombi ndio nguvu yako. Maombi ndio nguvu ya kanisa. Ndio ilimtoa Petero gerezani akiwa katika ulinzi mkali mno ili auawe. Bwana asifiwe. Hayuko katika ulinzi mkali afurahishwe ama apewe ama hapana. Ako katika ulinzi mkali auawe, asitoroke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo kuna watu wako katika ulinzi mkali wateseke, lakini maombi inaweza kukutoa kwa jina la Yesu. Kiwango utaanza kuona ni ndoto. Haleluya.
Amen.
Kuna shida zingine mtu anaweza tolewa mpaka anaona hii ni maono, hii ni kulala nilala usiku ama ni ukweli, lakini unakuta ni ukweli. Na mimi Mungu ameshanitendea hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
That's why nakupea ushuhuda kwamba kuna mtu alitarajia naenda kuomba, kumbe Mungu alishanitoa pale, siendi kuomba tena. Mungu alishanitoa pale penye ananitafuta si yuko. Haleluya.
Amen.
Usipatikane penye ulikuwa jana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo Mungu akusongeze kiwango ingine katika jina kuu la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapomalizia sasa, Biblia inasema akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli aliyoyaona na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, haleluya, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka unielewe vizuri. Hii malindo ilikuwa mingi ya kulinda nani? Petro ilikuwa mingi sana. Lakini wakati malaika alikuja, tunaambiwa walipita lindo la kwanza, wakapita lindo la pili, na la tatu lilikuwa hata na chuma likawafungukia lenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malaika ashafika. Maombi imeita malaika. Maombi imesababisha mission ya malaika kumtoa Petero gerezani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na amemtoa nje. Sio maono tena. Petero sio maono tena, umeshatoka gerezani. Haleluya. Sio ndoto, umeshafunguliwa. Hauko katika ulinzi tena wa maaskari. Yesu ameshakuweka huru kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Nataka kusema nini? Haijalishi ni nini adui amekupangia, inajalisha uhusiano wako na Mungu. Je, mimi na wewe tunaombanga? Je, tukiwa na shida tunafanyanga nini? Haleluya. Wacha kuanzia dakika hii maombi yetu tuinue kiwango. Kama tulikuwa tunajitahidi kuomba tukiwa tumevunjika moyo, wacha tuombe leo na furaha tukijua msaada wetu unatoka kwa Bwana Mungu wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Wacha tuombe na imani kubwa tukijua kwamba hata kama leo ni ngumu, siku yetu inakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha tuchukue hatua mpya ya imani siku ya leo kwa kumtegemea huyu Mungu bila kuangalia upande huu ama upande huu, na kujua kwamba yote yanawezekana. Haleluya.
Amen.
Nataka kufikisha neno hili mahali hapo, nikiamini kwamba kuanzia leo umebarikiwa. Kuanzia dakika hii hautapatikana penye ulikuwa. Hii mwaka inapoisha, inaisha ukiwa ng'ambo ile ingine, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen. Amen.
Wacha maadui waipishwe in the name of Jesus.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiendelea kusoma utaona kwamba yule Herode ambaye alimweka gerezani atafika mahali atumana aseme kimbia wapi? Gerezani. Lakini kwa bahati mbaya Petro yuko gerezani, malaika alishamtoa kwa sababu ya maombi ya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kwa maombi yangu na yako siku ya leo, kuna hatua tunaenda. Hii mwaka inapoisha itaisha tukiwa tumetoka katika magereza zote katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa Israeli awabariki na watende mema kwa jina la Yesu. Tusimame tu kwa miguu yetu.